Tunaambiwa kwamba mkimshika mwanaume, yani mabinti wakimshika mwanaume lazima
Anapotea.
Anapotelea huku.
apotee. Hii siri ilianza na nini?
Anapotelea huko.
Kungwi wenu nani? Yani fundi wenu nani yani?
Sisi nadhani tumejaliwa ile lugha nzuri ya kuongea na mwanaume, Kumpetipeti vitu kama tunaanza kufunzwa toka tukiwa wadogo
Kumteka.
Okay.
tunakuwa. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio imeleta ile mpaka tukikua hivi tunaweza kujua kwamba mwanaume anahitaji. Pia tunajifunza kupitia wazazi wetu wanavyowahandle
Yeah.
Yeah.
mume wake, labda unakaa na mama unamuona kabisa anavyomtreat baba, jinsi anavyomfanyia. Wewe mwenyewe unajikuta hata ukikua unaiga vile ambavyo umeviona kutokea nyumbani.
Kwa hiyo
Na yale maji ya hiriki sijui karafuu sijui nini, huo ujuzi mmeukutia wapi?
Sasa huku si ndio
Mmejifunzia wapi?
bibi zetu sasa.
Yes.
Bibi zenu walikuwa wanawafundisha kabisa, like yani unatakiwa mteke mwanamume, mweke maji yake kuoga, mweke hiriki, mweke karafuu, au ni ujanja ambao mlikuja mkajiongeza
Hivyo vya iliki si
Na wewe ushawahi kuvifanya hivyo pia,
mbeleni?
Unajua mapenzi ni kama vile unavyopika.
utatuambia.
Sawa sawa, mapenzi ni kama vile mchele. Mchele ule kila mtu ana upishi wake. Mwingine ataupika kama biriani, mwingine ataupika kama pilau, mwingine wali mweupe atautia labda wali maua.
Yeah. Uh-huh.
Ndio kama mapenzi.
Kwa hiyo wewe hujawahi kuachwa kwenye past experience zako?
Ni acha.
Eh? Ulikosea wapi? Ulikosea nini?
Ilikuwa ulikosea wapi? Lazima kuna masharti.
Hapana, yani unajua mahusiano au mapenzi si unaweza ukafanya kila kitu na bado mtu asiriziki. Yani wanaume mna hicho kitu. Kwa hiyo Hawajui wanataka nini.
Hawajui wanataka nini.
Yani sawa sawa na wanawake.
Inategemea na mwanaume gani, sio wote.
Okay, inategemea. Lakini most wa wanaume wengi ndio wanakuwaga hawajuagi wanataka nini. Yani unaweza ukampa kila kitu, ukajitoa kwenye kila kitu, lakini na bado pia akaenda akahangaika. Kwa hiyo once ukiwa mimi nikionaga tu vitu vimekuwa ni vingi naondoka. Yani kabla sijaambiwa chochote naamua tu niondoke.
The Switch.